Kuendelea kwa nasi, hii ni Jambo Tanzania katika sehemu ya pili sasa, na kukaribisha katika mjadala mzito kabisa kutoka studio yetu ya kanda ya kati Dodoma pale. Hasa kikubwa ni namna ya kuhamasisha wananchi kuweza kujiunga katika mfumo wa bima ya afya na hasa katika mfuko wa afya ya jamii. Mjadala huu anauendesha Anet Andrew kutoka Dodoma. Na Anet Andrew, tafadhali, habari za asubuhi hapo, na tuambie nini kinachoendelea, na karibu sana katika mjadala huo, tuambie tunajiunga vipi na faida zake zikoje. Karibu sana na uendelee na mjadala.
Joseph Bura kutoka katika studio zetu zilizoko Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa TBC, tunakutangazia kipindi cha Jambo Tanzania tukitokea Dar es Salaam na Dodoma. Na sasa ni Dodoma, na nitakaye kuongozea jahazi hili naitwa Anet Andrew. Na mgeni wangu hapa studio anatoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, ni Dr. Ntuli Kapologwe. Huyu ni mkurugenzi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe na idara ya afya. Na tutazungumza naye kuhusiana na mikakati ya serikali katika kuhamasisha wananchi kujiunga katika mfuko wa afya ya jamii. Karibu Dr. Ntuli.
Asante sana, nashukuru.
Kwanza tuanze tu na ni upi umuhimu wa wananchi kujiunga katika huduma hizi?
Umuhimu ni mkubwa kwamba pindi ambapo wananchi wanakuwa wanapata changamoto za kiafya, walio wengi huwa wanashindwa kuweza kutoa fedha au kuweza kutoa kugharamia huduma za matibabu. Sasa mfuko wa afya ya jamii upo kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto hizi, kwa maana ya kwamba wananchi au kaya inakuwa inaweza kutoa kiasi cha shilingi 30,000 kwa maeneo ya mikoa mingine ukiachia Dar es Salaam, ambapo hizo fedha zinasaidia baba, mama pamoja na watoto wanne. Lakini ukiachia hivyo ni kwamba wanaweza kupata huduma mbalimbali zikiwemo huduma za upasuaji mdogo na mkubwa, huduma za uchunguzi kwa maana za x-ray, ultrasound, lakini pia na kuweza kupata tiba mbalimbali ambazo zinatolewa katika vituo vyetu vya kutolea huduma kuanzia ngazi ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri pamoja na hospitali za rufaa za mikoa.
Kutokujiunga katika mfuko wa afya jamii tunaweza tukasema ni changamoto. Na changamoto hii tunaweza tukaitaja kwamba ni kubwa kwa kiasi gani. Ni matumaini yangu kwamba wako baadhi ya watu wanakwenda hospitali lakini wanashindwa kumudu gharama. Kwa namna moja ama nyingine, taarifa hizi zimekuwa zikiwarudia serikalini ili kuweza kusaidia. Changamoto hii imekuwa ina ukubwa upi?
Kwa hivi sasa bado wananchi ambao wamejiunga na mifuko mbalimbali ya bima ya afya nchini ni ndogo, kwa maana ya kwamba mfuko wetu wa taifa ni 8%, wala waliojiunga katika mifuko ya bima ya sekta binafsi 1%, lakini na CHF ni 5%. Lakini lengo la serikali kama unavyofahamu ni kuimarisha hii mifuko ili wananchi waweze kujiunga, ikiwa ni azma kuelekea kuwa na bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo sababu ya mimi kuwepo hapa leo ni katika kuhakikisha kwamba tunafanya uhamasishaji wa wananchi kuweza kujiunga ili kuweza kusaidia kutatua changamoto mbalimbali wanazokabiliana napo pindi wanapokuwa na uhitaji wa huduma za afya.
Tunaweza tukafikiri labda mpaka saizi ni asilimia ngapi ya Watanzania ambao labda wamejiunga katika mfuko wa afya ya jamii CHF, lakini ambao wamejiunga katika mfuko wa bima ya afya ya taifa. Tuna asilimia ngapi na labda ni asilimia ngapi ya Watanzania bado hawajajiunga?
Wananchi ambao wamejiunga au Watanzania waliojiunga na mifuko hii aina mbalimbali ni 14%, kwa maana ya kwamba 8% ni bima ya afya ya taifa, 5% ni mfuko wa afya ya jamii na 1% kutoka katika bima za sekta binafsi, na hivyo kufanya 14%. Kwa hiyo bado 86% ya Tanzania bado hawajajiunga na bima aina yoyote. Kwa hiyo sababu kubwa kwa nini tunahamasisha ni kwamba wengi waweze kujitokeza, hususan wale ambao wapo katika sekta rasmi, kwa maana wafanyabiashara wadogo wadogo, wananchi wanaojishirikisha katika shughuli za kilimo na shughuli nyingine ndogo ndogo, ili wajiunge na CHF, kwa maana kwamba imeonyesha katika mikoa ambayo inafanya vizuri katika eneo hilo, hata utoaji wake wa huduma za afya ni mzuri zaidi kulinganisha na sehemu nyingine ambazo bado hawajaweza kujiunga.
Tunafahamu upo mkakati wa serikali ambao sasa unataka Watanzania wote waweze kujiunga katika mfuko wa bima ya afya. Lakini lipo kundi la watu tunaweza tukasema kwamba ni la kipato cha chini ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kushindwa kumudu gharama za kujiunga katika mfuko. Serikali ina mkakati gani sasa kwa kundi hilo pia?
Serikali ina mkakati mahususi kwa makundi aina hiyo, na ni kwamba hata ninavyoongea na wewe hapa, halmashauri zilizopo nchini zinaweza kutambua hata kaya maskini na kuweza kuzichangia katika mifuko hii. Lakini ukiachia hivyo, bado kuna mfuko wa TASAF ambao pia unasaidia kaya maskini ili kuweza kukabiliana na changamoto za kimatibabu pamoja na za kipato. Kwa hiyo hii uhamasishaji tunaofanya hapa, sambamba na kwamba utakuwa ukisaidia kaya mbalimbali, pia utakuwa unalenga zile kaya ambazo ni maskini, kwa sababu katika mkakati wa kuelekea kuwa na afya kwa wote, hatakiwi mtu yoyote aweze kuachwa nyuma, ni wote wanatakiwa faidi matunda ya serikali yao. Na ndio maana pamoja na kwamba wananchi watakuwa wanachangia hicho shilingi 30,000 kwa maana watu sita kwa kaya, lakini serikali kwa kipindi cha Januari mpaka Disemba mwaka huu imeweza kuchangia kiasi cha shilingi bilioni 2.3 ili kuweza kuongeza pale ambapo wananchi wameweza kuchangia.
Lakini wapo baadhi ya Watanzania ambao tunaweza tukasema kwamba tayari wameshajiunga katika huduma za afya, lakini zinasikika sauti zikisema kwamba kuna baadhi ya vipimo na dawa unapofika hospitalini unaambiwa hazipo katika ule utaratibu wa bima ya afya au afya ya jamii. Hili mnalifahamu? Na kama mnalifahamu, ni hatua gani sasa mnachukua katika kuhakikisha kwamba sasa huduma zote zinaingia katika bima ya afya?
Kwanza nipende kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa maana kwamba kumekuwepo na uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya afya. Kwa mfano, kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeshuhudia ujenzi wa hospitali za kanda, ujenzi wa hospitali za rufaa za mikoa, lakini ujenzi wa hospitali 102 za halmashauri, ukiachia vituo vya afya 487 ambavyo vinaweza kutoa pia huduma za upasuaji. Lakini ukiachia hivyo, katika kipindi cha miaka hiyo hiyo mitano tumeweza kuwa na zahanati 1198 ambazo zimejengwa nchi nzima. Hii ni hatua moja muhimu sana kusogeza huduma jirani na wananchi. Lakini ukiachia hivyo ni kwamba kumekuwa na uwekezaji mkubwa katika ununuzi wa vifaa tiba pamoja na vitendanishi pamoja na dawa. Ni kwamba kwa mfano katika ununuzi wa vifaa tiba tumeweza kutoa kiasi cha shilingi, serikali imeweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 68 kwa ajili ya kununua vifaa ambavyo vimewekwa katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Lakini sambamba na hilo pia kumeweza kuwa na watumishi ambao wameajiriwa ambao ni kiasi cha shilingi 14,851 ambao hao pia wamepeleka katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Na lengo la kufanya hivi au shabaha ya serikali kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa zinakuwa ni kwa kiwango ambacho kinatakiwa na ambacho kinakidhi mahitaji ya wananchi. Sasa katika hii CHF iliyoboreshwa, kilichofanyika imeongeza wigo wa huduma. Ile CHF ya zamani ilikuwa ni kwamba mtu eneo aliyosajiliwa ni eneo hilo hilo ambalo alikuwa hawezi kutibiwa nje ya eneo lile ambalo. Lakini sasa baada ya CHF iliyoboreshwa, sasa tunaona mtu anaweza kutibiwa zahanati akaenda kituo cha afya kwa kutumia kadi ile ile, hospitali ya halmashauri, lakini mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa. Lakini kitita cha mafao pia kimeongezeka. Kitita cha mafao kilichopita kilikuwa kihusishi huduma kama za ultrasound, huduma kama za x-ray, tiba za mazoezi, upasuaji mkubwa ulikuwa haupo. Lakini sasa kwenye hii CHF iliyoboreshwa tunaona kwamba tayari imeweza kuzielezea au kuzitatua hizo changamoto zilizokuwepo hapa. Lakini ukiachia hivyo, eneo la usajili hapo awali ilikuwa ni kwamba mtu anatakiwa aende kujisajili katika vituo vyetu vya kutolea huduma vilivyopo takriban 6,000 nchi nzima. Lakini baada ya kufanya maboresho katika CHF iliyopita, sasa hizi mtu anaweza kusajili kwa wakala, anaweza kusajili kwenye ofisi za vijiji, za kata pamoja na za mtaa. Kwa hiyo hii imesogeza pia huduma za usajili jirani na wananchi, na hii inasaidia sana kwamba kwa kufanya hivyo basi hata huduma zinazotolewa katika vituo vyetu zinakuwa ni zile ambazo zinakidhi matakwa ya wananchi.
Tukija hapo kwenye uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali, tumeshuhudia serikali imefanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya afya kwa maana ya kuboresha lakini na kujenga kabisa hospitali mpya. Lakini pia bado tunasikia kwamba kuna changamoto kidogo katika baadhi ya maeneo. Kuna upungufu wa madaktari, lakini pia kuna upungufu wa vifaa tiba. Serikali ina mkakati gani katika kuhakikisha changamoto hii inakwisha kabisa? Katika kila hospitali kunakuwa na madaktari wa kutosha, lakini kunakuwa na vifaa tiba vya kutosha. Mkakati ukoje?
Asante sana. Kama nilivyosema hapo awali, kwa kipindi tu cha miaka hii mitatu ni kwamba serikali imeweza kuajiri watumishi wa kada mbalimbali za afya wapatao 14,851, lakini bado inaendelea katika kufanya kuajiri watumishi wa sifa mbalimbali na kuwapeleka katika vituo hivyo. Na nimesema kwamba pia serikali imeweza kununua vifaa vya shilingi bilioni 68 ambavyo vimepelekwa katika vituo vyote hivi ambavyo vimeweza kufanyiwa ukarabati pamoja na kujengwa. Lakini katika mwaka huu wa fedha sasa Serikali pia imetenga kiasi cha shilingi bilioni 33.5 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba ambavyo vitapelekwa katika hizo hospitali 102 ambazo zinajengwa. Lakini sambamba na hilo, tayari kwa hivi sasa tuko katika mchakato wa kuhakikisha kwamba tunaandaa budget kwa ajili ya watumishi ambao wataongezewa katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa hiyo niseme tu uwekezaji ambao umefanywa na serikali ni mkubwa sana katika eneo la sekta ya afya, na hii inaongelea katika mpaka ngazi ya hospitali za halmashauri, bado hospitali za mikoa, bado hospitali yetu ya Ocean Road inayodili na kansa kuna vifaa vya kisasa, bado hospitali zetu za Moi pamoja na JKCI, kote kule kumenunuliwa vifaa vya kisasa ambavyo vyote vinalenga katika kuhakikisha Mtanzania anapata huduma bora ya afya. Lakini ukiachia hivyo ni kwamba mfumo wa rufaa umeimarika kwa kiasi kikubwa. Kwa hivi sasa mtu anatoka zahanati atakwenda kituo cha afya, atakwenda hospitali ya halmashauri, atakwenda hospitali ya rufaa ya mkoa. Lakini baada ya hapo kuna hospitali zetu za kanda ambazo sasa tumeona kuna ujenzi kanda ya kusini, kuna Burigi, maeneo mbalimbali ambapo hii inarahisisha mwananchi kuto kusafiri umbali mrefu kuweza kupata huduma za afya, na hii inasaidia katika kuhakikisha kwamba tunaelekea katika haya malengo ya kimataifa pamoja na kitaifa ya kuwa na afya kwa wananchi wote.
Okay. Tukirejea pia bado kwenye CHF iliyoboreshwa, ni mikoa gani ambayo tayari programu hii yani imefanikiwa zaidi?
Mikoa ambayo kwa hivi sasa programu inakwenda vizuri sana ni mkoa huu wetu wa Dodoma ambao mpaka hivi sasa ni 11%. Tuna mkoa wa Shinyanga 10%, tuna mkoa wa Morogoro na mikoa mingine inafuata, kwa sababu utaratibu huu to be honest tumeanza kabisa vizuri kuchukua kasi mwaka huu. Kwa hiyo ndio maana sasa tunafanya uhamasishaji, wananchi wajitokeze, wajiunge ili waweze kupata huduma stahiki, kwa sababu kwa kufanya hivyo tu, kwa kujiunga, ndivyo huduma zitazidi kuwa zinaboreshwa zaidi, lakini pia ni maandalizi mwafaka kwa wananchi kujiandaa kabla ya kuwa na changamoto za kiafya, hivyo kuwaondolea ada mbalimbali pale ambapo wanakuwa wanashindwa kumudu gharama za matibabu. Na niseme kiwango ambacho kimetuwekwa kwa mkoa wa Dar es Salaam tuweka kiasi cha shilingi 40,000 kwa mtu mmoja, lakini kwa kaya watu sita ni 150,000. Kwa upande wa mikoa mingine yote ni shilingi 30,000.
Kwa nini kunakuwa na hiyo tofauti?
Tofauti ilikuwepo kwa sababu katika upande wa Dar es Salaam kitita kimehusisha pia na vituo vya kutolea huduma vya private, kwa maana vya binafsi. Kwa hiyo na vitita pia vimeongezeka kulinganisha na maeneo mengine, na hiyo imeweza kuweza kuweka hiyo tofauti kati ya mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine. Lakini niseme tu kwamba hivi viwango vyote vilivyoamuliwa, uamuzi ulitokana na utafiti ambazo zilifanyika na kuwahoji wananchi, na ambapo wananchi walio wengi walisema kwamba 30,000 inaweza kuwa ni kiwango ambacho kinatosheleza kwa wao kuweza kuchangia kwa watu sita kwa kipindi cha mwaka mmoja. Na hii ilitupa confidence kwamba tutakapokuwa tunafanya uhamasishaji basi itakuwa ni rahisi kwa wananchi kuweza kujiunga.
Okay. Sasa tuangalie pia katika upande wa magonjwa ya mlipuko kama corona. Serikali pia imejidhatiti vipi katika kuhakikisha yanapotokea magonjwa haya ya milipuko inaweza kuyadhibiti, lakini pia na kuhamasisha wananchi ili kuweza kuchukua hatari za kutopata hayo magonjwa.
Nashukuru sana kwa maana kwamba katika uwekezaji ambao serikali imeufanya ukiangalia hii miundombinu na miundombinu ukiangalia katika hospitali zetu za rufaa za mikoa, hospitali zetu za kanda, hospitali zetu za halmashauri pamoja na vituo vya afya pamoja na miundombinu mingine, ila miundombinu ya maabara imewekwa vizuri sana, kwa maana kwamba ili kuweza kubaini haya magonjwa unahitaji kuwa na mfumo mzuri sana wa maabara na mfumo mzuri sana wa rufaa, ambacho hicho ndio kitu ambacho kinafanyika hivi sasa na kimekuwa kikifanyika kwa kipindi. Kwa hiyo kwa magonjwa mengine yote ya milipuko na nini, itakuwa ni rahisi sasa kuweza kubaini kwa kupitia maabara zetu mpaka kuelekea kwenye maabara yetu ya taifa ya jamii. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa vitu ambavyo serikali ya awamu ya tano imeweza kufanya uwekezaji mkubwa sana.
Lakini kwa upande pia wa kuandaa madaktari na wahudumu wa afya ili pia kuweza kutoa huduma iliyo sahihi.
Hilo pia linafanyika sambamba na kwamba sasa hizi serikali inaajiri watumishi, lakini hata wale walioajiriwa wanajengewa uwezo wa kuweza kufanya kutoa huduma mbalimbali zikiwemo utoaji wa huduma au kubaini magonjwa yale ya mlipuko, utoaji wa taarifa, namna gani jinsi ya kuweza kutoa taarifa, namna gani kushughulikia vitu ambavyo ni vya dharura. Yote haya ni miongoni mwa mambo ambayo kwa sasa serikali inafanyia kazi. Kwa hiyo hata kwenye mfuko wa afya ya jamii, yani CHF, pamoja na mambo mengine, Inaongelea pia masuala ya kuwa na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza na magonjwa ambayo ni ya mlipuko pia.
Tukija kwenye haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza kama sukari na presha, kwa nchi yetu tatizo ni kubwa kwa kiasi gani?
Kwa sasa tatizo zinazidi kuongezeka ukilinganisha na miaka iliyopita, na kila ugonjwa unakuwa na ukubwa kutofautiana, lakini kubwa niseme tu kwamba pamoja na magonjwa kwa kiongezeka, lakini serikali imejizatiti, na ndio maana sasa kuna mpango mkakati wa kudhibiti magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Lakini sambamba na hivyo, sasa kuna uelimishaji mkubwa sana kuhusiana na ufanyaji wa mazoezi, ulaji unaostahili na masuala ya kuweza kuavoid vitu ambavyo vinaweza kuweza kumpelekea mtu kuweza kuwa na uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa sio kwa kuambukiza, ikiwemo watu kuto kufanya mazoezi au kuto kuwa na kufanya movement za hapa na pale ambazo zinasababisha mtu kwa kweli anakuwa katika uwezekano mkubwa wa kuweza kupata magonjwa haya. Lakini hizi ni sababu mbalimbali ambazo zote inatakiwa zifanyike kwa pamoja ili kuweza kumsaidia mtu kutokuwa na uwezekano wa kuweza kupata magonjwa aina hii.
Unamshauri Mtanzania afanye nini sasa katika kuhakikisha kwamba anajiepusha na mambo hayo, kwamba tangu mtu anapoamka asubuhi anatakiwa aishi katika utaratibu gani ili kuweza kujiepusha na kupata magonjwa kama ya sukari na presha?
Swala kubwa ni mazoezi, mtu anavyoamka, lakini ulaji unaostahili, ulaji ambao unakuwa na uwiano wa vyakula vya aina mbalimbali kwa maana ya balanced diet. Lakini ukiachia hivyo, pia kubadilisha aina ya tabia ambazo kwa sasa zinakuwa ni kubwa sana. Kwa mfano, mtu badala ya kutembea kama akiwa anaenda kwenye umbali wa kilomita 1 tu, atahitaji achukue bodaboda, achukue bajaji, achukue gari, ambavyo vitu hivyo ungeweza kutembea, unakuwa tayari umeisha ushughulisha mwili wako na hivyo kuweza kujikinga na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza.
Lakini pia nataka kufahamu daktari, kuna ukweli kiasi gani kwamba wakati mwingine unaambiwa makundi fulani ya chakula uachane nayo ili uweze kuwa salama zaidi? Maana tunawaona kuna baadhi ya madaktari au tuseme madaktari wa mitaani tumekuwa tukielimishana vitu mbalimbali. Mtu unaamka asubuhi anakuambia unapoanza siku yako labda ule protini zaidi, usile wanga. Hii na yenyewe ina ukweli kiasi gani? Na labda inaweza ikawa na athari zipi kwa Mtanzania? Kwa sababu tunaona kuna baadhi ya Watanzania sasa hawali wanga kabisa.
Na hilo ni changamoto kwa sasa, kwa sababu bado elimu ya lishe ni changamoto kwa jamii kwa ujumla wake. Lakini kila chakula, aina ya chakula kina umuhimu katika mwili wa binadamu. Ila kikubwa ni kwamba inatakiwa mtu kuzingatia uwiano stahiki ili kuweza kupata hicho chakula. Kwa hiyo kama mtu atakuwa kuna chakula kimoja kama wanga ni mwingi zaidi, na hiyo inapelekea mtu kuwa na nafasi kubwa kuweza kupata magonjwa ambayo sio kwa kuambukiza. Kwa hiyo uwiano wa chakula ndio jambo la muhimu, na sio watu kuacha aina ya chakula fulani, kwa sababu kila chakula kina mchango wake. Kwa mfano, kama mtu hatatumia chakula kinachotosha cha wanga, maana yake uwezo wake wa kuweza kufanya shughuli mbalimbali utakuwa ni unapungua pia, kwa sababu kile kinachangia sana katika kuleta nguvu mwilini.
Lakini pia tuliangalia swala la lishe pamoja na utapiamlo katika baadhi ya maeneo, hata katika mkoa wa Dodoma, katika baadhi ya vijiji kama sikosei vya wilaya ya Chamwino, tunaona bado yanajitokeza matukio ya kuwepo kwa changamoto ya utapiamlo hasa kwa watoto. Serikali hii mnaibeba beba vipi katika kuhakikisha kwamba sasa hakuna Mtanzania ambaye anapata utapiamlo? Kwa sababu hata katika hayo maeneo ambayo tunashuhudia vitendo hivyo, matukio ya kuwepo kwa watoto wenye utapiamlo, watu ni wakulima, watu ni wafugaji, lakini bado tunashuhudia idadi ya watu kuwa na utapiamlo.
Ni kweli ni kwamba swala la utapiamlo na swala la lishe ni kubwa sana, na swala hili linahitaji elimu ya kutosha, na ndio maana kuna baadhi ya mikoa ambayo ni wazalishaji wakubwa wa chakula, bado utakuta pale kuna watoto na hata watu wazima wengine bado wana changamoto za kilishe, kwa maana ya kwamba elimu bado haijafahamika. Kwa mfano, unaweza ukaenda hata ukapita mtaani ukakuta mtu anasema, mimi simniwekee mboga mboga kabisa katika chakula changu. Yaani maana yake bado tunahitaji kupeleka elimu zaidi. Sasa Ofisi ya Rais TAMISEMI ushirikiano na Wizara ya Afya na TFNC ndio sasa ambapo tupo katika kampeni mbalimbali pia kupita katika maeneo mbalimbali kutoa elimu ya masuala ya lishe ili kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na uelewa na kutokuamini kwamba labda aina fulani tu ya chakula ndio kinaweza kufanya mtu akawa na lishe bora au na afya bora pia.
Dr. Ntuli, muda wetu umetutupa mkono. Zungumza na Mtanzania, umhamasishe ni kwa namna gani ni umuhimu kujiunga katika CHF iliyoboreshwa ama katika mifuko mingine ya bima za afya, na baada ya hapo tunamwaga mtazamaji tukitokea Dodoma.
Nashukuru sana kwa fursa hii. Ni kwamba kwa sasa serikali ipo imeshafanya uwekezaji mkubwa, na kwa sasa kubwa tunalopenda kulifanya ni kwamba kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa wanaweza kujiunga na mifuko wa afya ya jamii, yani CHF iliyoboreshwa. Tunaamini kwa kufanya hivyo watakuwa wakijiandaa vizuri na ili kuepukana na changamoto za kifedha pindi wanapokuwa wanapata changamoto za kiafya. Na hii tunaamini kwa kufanya hivyo basi tutakuwa na jamii ambayo ina afya bora na jamii ambayo itakuwa inaweza kuongeza pato la taifa. Na malengo ni kwamba ifikapo mwakani tuweze kufikia 25% ya wananchi ambao wameweza kujiunga na mfuko wa afya ya jamii, ambao watasaidia katika kuhakikisha pia huduma za afya zinazotolewa katika vituo vyetu takriban 6,000 nchi nzima zinakuwa ni zile ambazo zinakidhi mahitaji yao. Asante sana.
Asante daktari. Mtazamaji wa TBC, wajibu ni kwako sasa kuweza kujiunga na CHF iliyoboreshwa ili kuweza kunufaika na maboresho yaliyopo katika sekta ya afya. Na hapa studio nilikuwa na Dr. Ntuli Kapologwe. Huyu ni mkurugenzi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe kutoka idara ya afya, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI. Na niliyekuongozea mjadala huu naitwa Anet Andrew. Kwa niaba ya wote, kwa heri.